1998 usharikani hapa Msasani tulipokea ugeni wa mtumishi wa Mungu ambaye ndio kwanza alikuwa ametoka kumpa Yesu maisha yake. Alikuja hapa kwa ajili ya huduma, na ndani ya kwaya hii ya Ukombozi, miaka hiyo ikiitwa kwaya ya vijana Msasani, waliguswa kushiriki pamoja naye, kufanya huduma pamoja naye. Na mwaka huo wa 1998 waimbaji hawa wa kwaya ya Ukombozi pamoja na wapigaji wa kwaya ya Ukombozi wakashirikiana na ndugu huyu kuimba wimbo ambao uliweza kupenya kutoka mipaka ya nchi yetu mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika na hata duniani kote. Leo ikiwa imepita miaka 20 tangu huduma hiyo ifanyike, tunafurahi kusimama tena madhabahuni na kutumika na mtumishi wa Mungu huyu aliyepakwa mafuta. Ladies and gentlemen, Pastor Cosmas Chidumule.
Na sasa tunatamka hadharani ya kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha, kwa maana Mungu mwenyewe aliwatumia mitume na manabii kuelezea ulimwengu huu ya kwamba Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Nasi tunakiri na kutamka hadharani ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Siku zote tunaimba sie.
Mimi nilipookoka nililelewa kwenye dhehebu fulani, lakini aliyeniongoza sala ya toba ni Luteri Fupe akiwa Kinondoni. Na tukiwa kwenye huduma ya Big November, kulikuwa na kwaya inatoka hapa. Huyu baba hapa nafikiri alikuwa mwenyekiti, wakaniona kwaya ya vijana wakati huo, na hawa wadada wakiwepo na wengine. Siku moja kulikuwa na shughuli hapa kanisa hili, nakumbuka jukwaa lilikuwa pale, mgeni rasmi alikuwa naibu waziri mambo ya ndani Mwambulukutu, Samson Mwambulukutu. Nikiwa ninaimba hapa, aliomba apatiwe kanda zangu, sikuwa nazo. Akamtuma yule mzee wa kanisa, kwa nini? Nikamwambia sijarekodi. Akaja akasema kwa nini? Sina pesa. Tukaishia hapo. Asubuhi sana, Father Rupia sijui kama yupo, akaja kuniamsha Kinondoni, ninaitwa hapa. Wakati ule mchungaji alikuwa marehemu Mzee Kombo. Nikaja, wakasema tuliona kitu ndani yako cha Mungu, tumeamua tukusaidie kama uko tayari. Sikuwa na option nyingine, nilikubali. Huyu bwana akaenda kuamshwa, wakasema jana tulifanya tathmini, tumeamua tukusaidie. Kwa hiyo kanda hii ya Yesu ni Bwana nilirekodi chini ya ulezi wa hawa. Norman, njoo. Norman ndio mtu ambaye alinipamba. Unajua kwenye muziki ni kama kazi ya kuchonga vinyago. Unaweza ukachonga kinyago alafu mtu mwingine akapiga msasa na polish kikavutia. Huyu bwana alifanya decoration kwenye nyimbo zangu album ya Yesu ni Bwana. Ninamheshimu sana. Miongoni mwa wapiga magita ambao nimewafahamu na nikawafurahia, mbali ya wale waliofanya nao muziki ya duniani, huyu anawazidi hata wale, kwa sababu kwanza ni mpole, mnyenyekevu, ni mtoto wa mchungaji, anajua anachokifanya, hanaga maneno mengi, anazongea zaidi kwa vidole kuliko mdomo. Mtumieni. Mimi nina nyimbo ziko studio mwaka wa 3, nilimkosa huyu jamaa nikaamua kuziacha kwa sababu sikuona mtu wa kunipigia gitaa. Baadaye alinitafuta mwaka huu, Naona ni Mungu alikutuma wewe, hukujua, mimi sikuwezi kutaka kusema. Alinitafuta tukakaa pale YMCA, akajieleza, mimi nikasema asante Mungu. Hajui anachokifanya huyu bwana. Ndugu, Mungu alikuwa amekutuma, nimekupata. Nitaingia tena studio. Kwa nini nimesema haya? Hapa mimi kuna mpiga besi anaitwa Bakuza. Wakati tunarekodi hizi nyimbo akasema, mzee, hizi nyimbo utaenda Marekani. Na kweli nimeenda Marekani kwa sababu ya kanda hii ya Yesu ni Bwana. Haleluya. Nilipanda ndege Marekani mpaka zikanikifu, nikatamani basi. Mzee Kileo, nakuheshimu sana. Sasa ni Kimasai. Lakini pia nimefurahi zaidi leo nimemkuta huyu baba. Huyu baba alikuwa jirani yangu akiwa Kinondoni kabisa. Nikamuuliza vipi, akasema niko hapa. Mungu akutunze. Alikuwa Kinyerezi, mara kwa mara walinialika. Namshukuru kwamba yuko hapa. Iko siku nitarudi hapa tofauti na hii ya kualikwa. Morgan, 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 unatisha. Kuna mpiga kinanda mmoja mweupe mweupe mlikuwa naye pale Kijitonyama, anaitwa nani yule? Mrefu refu. Miko, sio Miko. Alikuwa anapiga kinanda, acha Miko. Shedo. Kabla ya kukuona akasema tuna mkongo mmoja anaimba utafikia angalia chuma hicho. Kweli Mungu akutunze. Uko wapi? Acha kuendesha magari. Yesu ana hela wewe. Unajua shetani asikutoe kwenye position. Stay there. Asanteni sana.
Ongeza makofi mengi mengi kwa Ukombozi Choir. Matatu ya utatu nayo ni mengi mengi kwa Pastor Chidumule. Ya utatu nayo ni